Jambo la mwisho ambalo nitazungumza hapa, barakallahu fikum, katika aliyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam ni alwasiya bin nisa. Allah Allah ya ibadallah, alihusia sana kuhusu wanawake, na hii ni dhima, na huu mlango watu wengi tumeteleza, tunawakosea sana wake zetu, tunazikosea sana familia zetu. Sisi wanaume hatusimamii wajibu wetu, tunakwepa kama vile kuna mtu mwingine wa kufanya. Lakini pia upande wa wanawake wamekuwa wasusuavu sana, wengi wamekuwa wakorofi sana, si wasikivu, wamekaa kwenye ndoa kinchancha hivi, kama mtu anajaribu maisha, anakusikiliza wasemaje, kwani wataka vipi? Kama wataka kuishi tutaishi, hutaki basi. Na hizo talaka wataka kutoa ngapi? Wajisikiaje? Wataka kutoa ngapi? Yani kijike fulani kikorofi, kijeuri, kiasi ambacho una jambo la dini wafikirie mara mbili mbili, nitaanzaje? Hana sura ya heshima, sura yake ya kigeni, anakuona mshamba fulani kutoka kijijini huko, lakini mkeo huyo wakaa naye asubuhi akuuliza hela ya mandazi. La, haya sio maisha. Maal asaf, tuna wake wa aina hiyo, au tumeozesha watu mabinti wa aina hiyo, au tumeozeshwa watu wa aina hiyo katika majumba yetu. Mtume alayhi salam katuhusia sana kuwafanyia uadilifu wanawake, na haya ameyaeleza katika hadithi niliyoisoma. Lakini pia sisi wanaume tuna haki za wajibu juu yetu kuwatekelezea wake zetu, kama hadithi ya Muawiya ibn Haida. Tuna haki ya kuwalisha, tuna haki ya kuwavisha wake zetu, tukila na wao wale, tukivaa na wao wavae. Tumeambiwa tusiwapige uso wala tusiwakebehi kwa kuwatweza, wakati mwingine tukawasimanga, mtu ukamtia ila kwa sababu ya maumbile yake ni mkeo, lakini watoa maneno ya dharau. Siku ile nilikosea kwenye kuchumbia mimi, kijike cheusi kama machungu. Hizi ni lugha gani wamwambia mkeo? Kwani ulikuwa hujamuona mweusi yule mpaka umemleta ndani sasa wamsimangie weusi wake? Kwani ulimuonaje siku ile mpaka ukamchumbia? Ni lugha za dharau. Na wengine wafikia mahali wakawapiga wake zao vipigo vya mwizi. Maal asaf, baadhi yao min ahli sunna wa min as-salafiyin wanasifika kwa kupiga. Twaletewa kesi wanawake wanakuja na ngeu mpaka waona huyu kapigwa rungu, amekatwa na panga, amwambia haya mama, kwani nini? Anasema ni ngumi hiyo ustadhi, ngumi hiyo. Ittaqullaha ya ibadallah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna haki tumewajibishiwa kwa wanawake hawa, ikiwemo kuwahifadhi na kuwasaidia. Na ukiwa amekukosea basi adhabu zako ziwe za kiwango, na kama ni kuhama, hama hapo hapo kwenye nyumba, sio wamuhama mke wenda da, mke umemwacha Pongwe eti umekasirika, umemuhama washatana naye wewe. Mtu achukua gari aenda zake, enda da, na mwacha mke Pongwe hapa. Hiyo ni hijra ya sampuli gani? Wamwachia nani majukumu ya mkeo? Nani atamsimamia? Ujinga huu, kuna baadhi ya shababu min tulabina wa min ahli sunna wanafanya mambo haya, mwatutia aibu. Simamieni familia zenu, pambaneni kusimamia familia zenu. Hamkuoa kwa maslahi ya mtu, na msije mkaongeza wake mkiiga, msiige maisha ya wengine. Mwajua wenye kuongeza wake wamejipanga vipi? Wajifananisha na maustadhi wako, wajua wanapoishi. Ittaqullah, angalia uwezo wako na nafasi yako. Maneno haya ninayazungumza kutoka moyoni, kwa sababu wenye kuharibu ni wengi kwenye jambo hili. Allah Allah ya ibadallah. Lakini pia wanawake wana dhima kubwa, na wananisikia huko waliko. Wanawake wamebebeshwa haki kwa waume zao. Barakallahu fikum. Miongoni mwa mambo ambayo wanawake wamebebeshwa kuwafanyia waume zao ni hadithi ya Abi Huraira inda Ibn Hibban wa Tabarani, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت الجنة من أي أبوابها شاءت. Mwanamke wa Kiislamu akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake na machafu, ikawa si mwanamke muasherati, ni mwanamke mstaarabu aliyetulia, akamtii mumewe, na hichi ni kizaazaa na migogoro kubwa, akamtii mume wake fil ma'ruf, Mtume anasema dakhalatil janna, Mwanamke huyu malipo yake ni pepo, na ataambiwa ingia katika mlango wa pepo utakao. Ta'atu zawj, taa ya mume ni wajiba kwa wanawake wa Kiislamu. Mume ana nafasi kubwa ya kuheshimiwa, na kama ni kunasihiwa, ikiwa ameteleza, mume ana lugha za kuambiwa. Usizungumze na mumeo kama unazungumza na watu wa maskani, au unazungumza na mdogo wako, au unazungumza na msichana wako wa kazi. Mume ana lugha zake na kuna taimu zake. Mtu ana mastresi yake, karudi huko na majanga, mambo yamekwama, wewe wamsokomeza maneno, wategemea nini? Tafuta munasaba, uzungumze maneno kwa hikma, yamuingie mwenzio, atakuelewa. Tatizo wanawake wengi katika zama zetu, sijui tumekosea wapi. Haya makungwi wapo, lakini wamefeli. Haya manyakanga hakuna kazi wanafanya. Wanawake wenye kuolewa zama hizi hawana adabu, hakuna wanalojua. Yeye hajui, kungwi wake hajui, wote mazezeta. Twaletewa vituko katika majumba. Shababu wanalaumu wanawake wavivu, viko vitoto vya kike hata kupika havipiki, vimekaa tu na vijihina, amwambia mumewe akalete chips. Kuna baadhi ya shababu wanaongeza wako kwa sababu mke wake hapiki, mjeuri, apike anachokitaka, msusuavu mwanamke. Jirekebisheni wanawake wa Kiislamu. Lakini pia wanawake wana dhima ya kulea familia. Hadithi ya Ibn Umar inda al-Bukhari, Mtume alayhi salamu anasema wal mar'atu ra'iyatu fi baiti ba'liha, mwanamke ndiyo msimamizi katika nyumba ya mumewe, wa waladihi, na ndiyo msimamizi wa watoto, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na atakuja kuulizwa anachokichunga. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Watoto wetu wanahitajia malezi ya kina mama, muwalee wake kwa waume. Nyinyi mkizembea hilo, wanaume watazembea zaidi, kwa kuwa nyie ndio mnaokaa na familia na kujua maslahi ya watoto, wanakwenda madrasa au hawaendi, wanaswali au hawaswali, tabia zao zikoje, mabadiliko yao ya kitabia na kimwili. Mwanamke mama ndiyo mtu wa kwanza wa kuyafesi hayo na kumpasha habari mumewe. Lakini imekuwa wanawake wanakata tamaa na majukumu yao, wameyawacha, nyumba zinayumba na kuharibika, watoto wetu wanapoteza maadili. Wanawake, simamieni wajibu wenu, hiyo ni kazi yenu.